Unataka uje uniulie mke wangu, si ndio? Yaani janaume zima limekaa hapo jikoni linawasha moto, unachochea moto mke wako ananemeka nemeka hivi.
Sikiliza. Haya ni maisha yetu, hayahusiani kabisa na kilichokuleta. Na nadhani unaona pia hali yake. Kwa hiyo sio mbaya mimi kumsaidia akiwa kwenye hali kama hii. Ulikuwa unasemaje?
Sio nilikuwa nasemaje? Wewe haiwezekani mimi ukataka mke wangu sasa hivi ana hali mbaya. Nimekuona kwa macho yangu mawili umeokota unyayo wa mke wangu kipindi tunatoka shamba, tumekutana na wewe. Umeniokotea unyayo wa mke wangu, sasa hivi mke wangu ana hali mbovu.
Unyayo wa mke wako? Mimi nimechukua unyayo wa mke wako wapi? Saa ngapi?
Jaisaru, macho yako yenyewe kabisa yanajionyesha wewe ni mchawi tosha. Macho yako si mekundu kabisa hayo, si ndio? Sasa umeona haitoshi, unataka kunimalizia na mke wangu. Maliza kwanza kwa mke wako na mimi ndio je kwangu.
Shemeji, punguza hasira. Mbona una hasira?
Shemeji, nakuheshimu sana. Tena nakuheshimu sana. Mimi hujui mke wangu ana hali gani na hujui mume wako alichokifanya kwa mume wangu.
Sasa sikiliza nikwambie kitu.
Sasa sikiliza. Wewe
Sikia. Kama mke wako ana hali mbaya, ni aheri twende tukamsaidie kwanza. Kwa sababu gani? Mimi pale tumeagana, nilichokifanya mimi pindi nataka kuondoka, ndala yangu ilichomoka. Nikainama chini kwa ajili ya kuitengeneza. Nilivyokamilika nikaondoka zangu.
Jaisaru, ngoja kwanza. Unataka ukamalizie mke wangu. Sasa nisikilize. Tunaenda tukimkuta amekufa na unabaki pale pale. Mimi nishakwambia sio. Unaona sasa nilikwambia. Jaisaru, nilikwambia. Umeshamyeyusha mke wangu na umekunywa damu zake. Mimi mke wangu nimemwacha hapa. Sasa ngoja. Ngoja nimwangalie chooni. Unaona? Unaona? Unaona Jaisaru? Nilikwambia Jaisaru, wewe macho yako yenyewe tu yanaonyesha kuwa ni mchawi.
Bwana sasa sikiliza. Unajua umekuja nyumbani kule umezungumza vitu vingi sana vya kijinga. Bado unafika hapa unaendelea kunionyesha ujinga. Mimi sioni kinachoendelea hapa.
Unielewe vipi wakati mimi mke wangu hayupo? Mimi mke wangu nimekuja kwako nimemwacha hapa. Nilikuona kwa macho yangu wewe umechukua unyayo wa mke wangu umemloga.
Wewe una ushahidi gani kama mimi ni mchawi? Una ushahidi gani? Wewe una ushahidi?
Umechukua unyayo wa mke wangu, mimi nakwambia Jaisaru hapo uondoki. Mimi ninachotaka ni mke wangu.
Bwana wewe sikiliza, tuheshimiane. Tena
Lusambo, Lusambo. Nimemwona kule mke wako kule amebeba kule anaingizwa kwenye ile nyumba ule mkunga ule.
Kwa mkunga?
Ndio.
Umeona sasa?
Sasa
Kwani kuna tatizo gani?
Na mimi
Kwani kuna tatizo gani?
wewe twende twende.
sasa mimi niende wapi?
Wewe twende bana, twende. Yaani mimi na wewe hapa. Sio kama unasikia vipi? Hakuna. Wewe tunaongoza na wote mpaka ile mpaka nihakikishe mke wangu nimemkuta yuko salama.
Sasa na kama hayupo salama.
Utajua wewe mwenyewe.
Ah, kumbe ni Lusambo. Bado nahangaika naye. Jamani ndugu zangu, naombeni tafuteni usafiri haraka. Naona mambo huku sio mazuri. Yaani hali inaendelea kuwa tete. Naomba mtafute usafiri haraka tuende zahanati.
Basi ngoja nikaazime basketi kule kwa Fred, sawa?
Nenda basi chapu chapu ndugu yangu.
Sawa, nakuja sasa hivi.